Laden.
Inakuwaje Odinga?
Safi tu. Mzigo ni huu hapa, ile hati, na natumai kila kitu kimeenda sawa.
Sikutegemea kama ungeweza kupata hati zote hizi tatu. Hakika umenifurahisha sana, na ndio maana siku zote huwa najivunia kuwa na kijana mahiri kama wewe, na sio mimi tu, hata bosi akijua tumelifanya hili atatupatia kitu ambacho roho inapenda.
Natumaini hivyo.
Safi sana kijana wangu.
Bin Laden, lakini nilikuwa na ombi moja kwako, ni kuhusiana na yule ndugu yangu. Kila siku yeye amekuwa tu ni mtu wa kunipiga mimi vizinga, kazi hataki kufanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuweze kumuunga katika hii gang yetu, ili na aweze kujitafutia cha kwake mwenyewe.
Unamzungumzia yule ndugu yako mwimba mziki mwenye vilasta Odinga? Yule bado ni bwana mdogo sana, na kumleta katika geng letu ni sana kumtia kwenye shimo la moto. Ukiangalia bado mlamba lipsi, bado anajiona handsome boy, bado anaandafia sana utozi. Kwa hiyo sidhani kama atafiti katika kazi zetu. Ni bora tumwache endelee kuimba mziki tu, azidi kupata mademu.
Sawa, lakini ningeomba tumpe nafasi ya mwisho.
Ni kweli tunaweza tukampa nafasi, lakini watu kama wale waga wakishikwa kidogo tu wanaweza wakatoa siri zote, na uoni kama itakuwa ni hatari kubwa kwa upande wetu. Cha kushauri ni bora tumwache dogo aendelee kufanya mambo yake, labda siku moja akikua tunaweza tukampa nafasi ya kujiunga na geng letu, lakini kwa sasa ni vigumu sana ndugu yangu. Pole sana.
Basi sawa, nimekuelewa, lakini waisha huu mzigo kwa bosi ili tuweze kupata chochote kitu kile.
Ah, usijali, mzigo ushafika kwa muhusika huo. Lakini cha kufanya sasa hivi ni kujiandaa tu, kwa sababu bosi jioni lazima atatupa mwaliko twende katika party. Na kama unavyokujua mzee wa watoto wazuri, kwa hiyo unatakiwa uvae upendeze unyuke. Leo ni siku yetu ya kufly.
Bibi. Bibi.
Oh.
Njoo huku. Sasa nilikuwa nikuache kidogo nikanyoshe nyoshe miguu juu hapo.
Wapi?
Juu hapo bibi.
Haya. Ehe, subiri kwanza. Habari zako ninazo.
Habari gani tena?
Wewe unaanza kuzoea wake za watu eh?
Bibi, inaosha sasa kusikia maneno ya watu sasa. Mimi nani na mazoea na nani kwenye kijiji hichi?
Yaani uache kabisa huo mchezo. Tena nasikia una mazoea na mke wa mwenyekiti.
Au wewe pateli huo, au maneno ya pateli. Simamini pateli bibi.
Wewe nikwambie kitu. Yaani mtaa unaona watu wengi wote wanawake zao. Sasa wewe lopoka lopoka, huyo mwenyekiti ninayekwambia hapo tunamuogopa sie mtaa mzima hapa. Tena hakuna hata kijana asiyemuogopa yule mwenyekiti. We naona unaanza kumzoea zoea, oh sijui mke wa mwenyekiti kafanya hivi. Bwana tafadhali. Sitaki balaa hapa mimi.
Sawa bibi bwana, mimi nimekuelewa.
Natetea uhai wako hivyo. Hey.
Najua.
Haya. Nenda.
Eh bwana, Mbona bonge la mtoto? Mtoto ana nyama nyama. Kwani mimi nikimpata huyu? Kwanza bao la kwanza natupia chini kwanza, afu nashukuru mizimu. Sister! Sister!
06591978. Napokea hela ya Airtel Money, jina Mwajuma.
Sema nitampata tu. Kama raundi zake ni hapa hapa, nitamsubiria tu. Lazima nimpate.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, yani mpaka nikaisi hautokuja. Maana nimesimama mpaka nimechoka.
Ah. Pole, umekaa muda mrefu. Sasa kwa nini nisije? Mimi sina ahadi za uongo. Nikikuahidi kitu basi ujue ni ukweli.
Sawa, nafurahi kwa sababu umekuja.
Okay, nasikiliza wito wako.
Nataka nikuulize swali.
Swali? Uliza.
Hivi una mpenzi?
Eh?
Una mpenzi?
Mpenzi?
Eh, mpenzi.
Kwa mjini naye ndio, ila kwa huku bado sina mpenzi. Kuna nini kwani?
Kwa hiyo kwa huku una mpenzi?
Yeah.
Ah, samahani kama nakuuliza maswali mengi. Na huku utakaa kwa muda gani?
Muda? Ah. Yaani kwa huku bado nipo sana. Sina mpango wa kuondoka leo wala kesho. Bado nipo sana. Kwa nini unauliza maswali yote hayo? Kuna tatizo?
Samahani, usinifikirie tofauti, lakini naweza kuwa mpenzi wako? Tafadhali.
Mpenzi wangu? Kwa nini?
Basi kwa sababu mimi sina mpenzi, alafu nilivyokuona nikavutiwa na wewe.
Wewe una mpenzi wewe?
Yeah, sina mimi. Sasa kwa nini kudanganya? Please.
Nisikuvunje moyo. Nitakujibu ombi lako.
Sawa. Mimi nitasubiria jibu lako muda wote, kwa sababu sitamani kukosa.
Kuwa na amani, jibu lako litakuwa ni zuri tu. Sasa ngoja mimi nikuache, maana nilimwaga bibi nimemtoroka kidogo tu. Kwa hiyo ngoja niende nikamalizane naye mawili matatu, ila naamini tukikutana tutaongea zaidi.
Bye.
Ah, bad man.
Ah, yo my brother.
Kama kaa.
Kama kaa mtu hatari.
Naona umeadimika mzee.
Ah, sasa hivi mimi mtu kazi kaka. Usi nikwambia tukapige kazi umekataa. Unang'ania kwenda town kaka.
Mimi sasa hivi napiga kazi mi brother na pesa mchele. Napiga kazi kaka.
Ah, mi kama kawaida, si unajua mi brand.
Ah, mwanamuziki.
Alafu mimi nataka uje kuwa chawa wangu.
Ah, brother, kwa mimi kwa chako.
Yeah. Si unajua mwanangu mimi ni brand, alafu nataka wewe chawa wangu, tunaondoka kaka.
Eh, sasa sisi familia brother zangu tutafika tu.
Gang gang.
Hata kwa kuchelewa lakini tutafika brother.
Lazima tufike.
Lazima tutoboe brother zangu.
Alafu sasa tukiondoka mwanangu, wewe nakupa 2%.
2%.
Yeah. Sema wajani nimekutana na mtoto mkali. Wanavyokuambia mtoto mkali nyama nyingi, afu anaonekana na sukari yule, ana asali kama unavyojua, asali mchele.
Mchele.
Ah, no man ninavyokuambia. Afu sijajua anatokea mitaa gani.
06 umechukua sasa? Sema 06 si ulichukua.
Eh, hey, hapo sasa kwenye 06. Wa mtoto kanitajia namba, afu ananiambia namba ya muamala ni salamu tu ile mambo. 078910 sijui ngapi ngapi, afu jina linatoka fulani mwanangu. Wanikadata mzee.
Yaani kwamba alivyokutajia namba muamala kwamba mtumie muamala afu ndio muendelee kuchat. Mazungumzo yaendelee.
Sasa je.
Da. Sasa hata mwanangu umekaa kinyamwezi sana nini, umekaa kinyamwezi alafu umekaa kisanii. Ni dread nini kama kwavu kwa hata mtoto alivyokuona hivi akajua huyu mshefa si ndio huyu hapa. Kumbe mwenetu tunakaa naye hapa mwanangu kwenye kijiwe chetu.
Noma sana hapo kwenyewe. Vipi sasa? Hatupati hata hela maji mwanangu, maana mimi sielewi hapa. Unacheka.
Ah, blaza. Msanii wewe kumbuka mwanangu.
Oi, mimi nishakwambia tukitoka hapa tukiingia town tumetoboa, lakini mimi hapa sasa hivi sielewi. Wewe ushapata kazi mwanangu.
Ana 300 hapa, 200 tukachukua maji.
Hata 50 sina.
Una hata 50 pia blaza?
Sielewi.
Mimi ndio nakwambia kila siku tunzetu pale kiwandani mzee tukapiga kazi. Eh, uwe mtu kazi.
Mimi tena kwenye kazi ya pikipiki kiwandani siwezi.
Ah, kwa tunapataje sasa 200? Tukanunue maji ya jela.
Tukachukua hata ya mtumba basi fresh.
Ya mtumba. Ile brand kaka, tumbo litauma.
Mambo. Hivyo unajichukulia nani? Unajua nani katika hii dunia? Ni kwa sababu ya uzuri wako labda? Muonekano wako? Walikuwepo wazuri zaidi yako, wenye muonekano zaidi yako, na wenye kila kitu ulichotimia. Lakini leo hii wako wapi? Hawapo. Wapo mavumbini. Ni mara ya pili tunakutana. Nakupa salamu yangu na hutaki kuitikia. Isipokuwa unaonyesha dharau tu na majivuno yako. Dada yangu, badilika. Si kama binadamu jukumu letu kuishi katika umoja. Salamu haitii mimba. Salamu haikupi ukilema. Acha kujimwamba fai. Usijisahau. Hii ni dunia, tunapita tu.